Nakishukuru sana chama changu cha CCM kwa kuniteua tena kugombea ubunge katika jimbo la Kisesa. Lakini la pili, leo tukio la leo kubwa muhimu ni kwamba tulipoenda kwa msimamizi wa uchaguzi tukiwa na vile vitambulisho vyetu tulivyotambulishwa na chama chetu cha kugombea nafasi ya ubunge, ambako tulitambulishwa na CCM kwenda kuchukua fomu za kugombea ubunge. Nilikuwa nadhani kwamba tutaenda kunyimwa, lakini nataka niwape taarifa kwamba tulipoenda kule na tukaonyesha vitambulisho vyetu, yule msimamizi wa uchaguzi alikubali kutukabidhi hizo fomu. Kwa hiyo nataka nishukuru sana timu ya uchaguzi kwa sababu nao wamekubali kutukabidhi nini? Fomu. Na leo tuwathibitishie kwamba zile fomu tumezijaza vizuri maridadi sana na tutazirudisha. Na sina mashaka kwamba kwa sababu zitakuwa zimejazwa vizuri sana, sina mashaka kwamba tume ifikapo tarehe 26 mwezi huu wa 8 mwaka huu itatuteua kugombea ubunge katika nafasi hizi tulizoziomba. Kwa hiyo sasa, kama sasa shughuli hii yote imekamilika vizuri, CCM iliteua wagombea, tume ya uchaguzi imeteua wagombea, na nyinyi mmepata nafasi hiyo ya kuja kulishuhudia hili tukio muhimu la kuchukua na kurudisha fomu. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kazi iliyo mbele yetu. Na kazi iliyo mbele yetu imeshaelezwa vizuri sana na viongozi wetu ya kwamba tunataka ushindi. Tunataka ushindi wa madiwani wa 100%. Ni lazima sisi kama viongozi na sisi kama wanachama wa CCM tukatae kata kata kupoteza kata hata moja. Tukatae kata kata kupoteza jimbo hata moja. Sisi kama wanameatu na sisi kama wana CCM ni lazima tuhakikishe kwamba majungu yote na fitina zote ambazo viongozi wetu au wagombea wetu watafanyiwa kule, tuende tukazitetee kwa nguvu zetu zote, ili madiwani wetu wote waibuke washindi, ili wabunge wetu wa Meatu na wa Kisesa wote waibuke videdea, tena kwa kura nyingi. Ukiangalia wanaompinga rais ni wana CCM. Wana CCM wenzetu kabisa tuliowalea kwa muda mrefu, ambako CCM imeingia gharama kubwa kuwatunza na kuwafikisha pengine katika nafasi walizo nazo. Rais huyu ambaye usiku na mchana kazi yake ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maendeleo. Rais huyu ambaye usiku na mchana anahakikisha kazi yake ni changamoto zote zilizo za Watanzania zimetatuliwa. Rais huyu ambaye amehakikisha leo nchi yetu imeingia kwenye uchumi wakati miaka 5 tu badala ya 10 iliyotarajiwa. Lakini leo ameenda kupingwa na wana CCM wenzetu. Na wengine ukijiuliza sababu ni nini? Wengine walipewa nafasi ya kuteuliwa kabisa kwenda kugombea nafasi ya urais, wakaingia mpaka kwenye 5 bora, walipoenda kupigiwa kura zikaenda kupelea. Baadaye wamekuwa waasi leo, na bado maneno ni mengi juu ya kumsema rais wetu. Sasa sisi kama wanameatu na sisi kama wana CCM ni lazima tuhakikishe kwamba majungu yote na fitina zote ambazo viongozi wetu au wagombea wetu watafanyiwa kule, tuende tukazitetee kwa nguvu zetu zote, ili madiwani wetu wote waibuke washindi, ili wabunge wetu wa Meatu na wa Kisesa wote waibuke videdea, tena kwa kura nyingi. Rais wetu ashinde kwa kura nyingi. Maadui kila mtu huwa nao. Nimewapeni mfano wa mtu ambaye hajui. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nimekaa naye pale bungeni akiwa mbunge miaka 10, toka mwaka 2005 mpaka mwaka 2015. Hana majungu yoyote, hana fitina yoyote, lakini hakosi wa kumsema na hakosi wa kumhujumu. Sisi kama wana CCM ni chombo kimoja. Ninatambua kwamba wako wenzetu tuliosimama nao kura za maoni, tuliogombea nao na tukagombea nao pamoja katika kura za maoni. Wale wote ni wana CCM.
Na viongozi wetu wa chama, na mimi nasema kabisa, hayo makundi yale yaliyokuwepo kwa ajili ya kutafuta viongozi, hayo yamekwisha. Makundi katika nafasi ya madiwani yamekwisha. Madiwani wote wakawaite na wakumbuke kwamba wale wenzetu wale tuliogombea nao lazima kuwa nao karibu na tufanye nao kampeni pamoja na tuwaalike tushirikiane pamoja. Sisi wana CCM hatuna sababu ya kubaguana. Na nafasi za ubunge hivyo hivyo, mimi mwenyewe Mpina nitahakikisha kwamba wagombea wenzangu wote, tulikuwa 11, nitawaita wote 10, wote 10, ili tuwe wote 11 ambayo ni timu ya CCM, tukakiombee kura chama chetu, na mwisho wa siku makada wa CCM washinde kwa kishindo. Mgombea wetu wa urais Dr. John Pombe Joseph Magufuli yuko imara kama mlivyomuona, na atazindua kampeni tarehe 29 rasmi kitaifa, na kampeni zitaanza mara moja. Tunataka rais kama huyu aliyefanya maendeleo makubwa haya, hatuna zawadi nyingine wa Tanzania, tunaenda kumzawadia kura.
Basi naomba tuombe Mungu. Baba yetu mtakatifu, Mungu uliye hai, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, tazama leo tulikuwa na wagombea wetu ambao wamekwenda kuchukua fomu ili waweze kuanza kazi. Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninawaleta mbele zako watumishi wako hawa. Ninaomba uwape uzima na afya, walinde wanapoanza kampeni zao. Wewe ni Mungu ambaye tayari umeshawapa utawala, lakini wanakwenda tu kutimiza. Maana tumeona utendaji wa rais, tumeona utendaji wa wabunge. Amekuwa ni rais wa kipekee katika Afrika na katika dunia, anayekutegemea wewe peke yako. Ninawainua mbele zako sasa. Nasimama kinyume na shetani, nasimama kinyume na magonjwa, nasimama kinyume na ajali. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninawaleta mbele zako Mfalme. Ninaileta nchi yetu mbele zako Bwana. Naomba hata kwa ajili ya madiwani, watie nguvu, wasaidie, wawezeshe katika kata zao, na wabunge wetu wawezeshe katika majimbo yao, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunakushukuru Mungu, maana ni Mungu ambaye tayari umeshawapa mamlaka kupitia jina la Yesu, amen. Rais Magufuli tayari ameshapita kwa jina la Yesu. Luhaga Mpina ameshapita kwa jina la Yesu. Lea Komanya ameshapita kwa jina la Yesu. Mama Kidana amepita kwa jina la Yesu. Na madiwani wetu wamepita kwa jina la Yesu. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Ajali zimeshindwa kwa jina la Yesu. Magonjwa yameshindwa kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana.
Sasa tumebakia na kazi moja. Kazi yetu moja ni kuzitafuta kura za Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya urais, zitoshe kabisa kura za Mheshimiwa Magufuli. Anzia ngazi ya ubunge zitoshe za kutosha kabisa. Ngazi ya udiwani na zenyewe zitoshe. Tutakapoingia kwenye chaguzi hatutakuwa na longorongo yoyote ile. Sisi tunachotaka kukiangalia ni ushindi. Tunakanyaga ni kiatu, bandika bandua. Kampeni zetu ziwe za shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, mlango kwa mlango, ikiwezekana hata bega kwa bega. CCM oye!
Mpina oye! Kisesa wakati Luhaga anachukua fomu, mlikuwa mnasema henderi henderi, hizo mnaziona sasa hivi? Mnaona ni kazi au mnaona ni nini? Kuna mtu kama Luhaga Mpina? Mwenye kusikia ana masikio, mwenye kuona ana macho, mwenye kusema ana mdomo na akili zake.
Sema baba.
Adui yeyote anayepinga mgombea wangu wa Chama cha Mapinduzi, huyo ni adui. Kama wewe ni mwanachama wa CCM damu damu, Huwezi kutamka mambo ya ovyo ovyo. Ninapenda 97% niivuke katika mkoa wa Simiyu. Kuanzia leo mkitoka hapa, sitaki kusikia kuna kundi. Tumetokea mlango mmoja, tuingilie mlango mmoja.